Wakati kampeni za uchaguzi mkuu zikiendelea, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Iringa imeanza kampeni ya kutoa elimu kwa wagombea udiwani wa kata zote 18 pamoja na wale wa viti maalum katika Manispaa ya Iringa. Mafunzo haya yamefanyika katika ofisi za CCM wilaya ya Iringa, yakiwakumbusha wagombea wajibu wao wa kisiasa bila kujihusisha na vitendo vya rushwa. Hata hivyo, wagombea waliopata mafunzo hayo wameishukuru TAKUKURU kwa hatua hiyo, huku akisisitiza umuhimu wa elimu hiyo kufikia pia kwa wananchi, kwa kuwa imekuwa kawaida kwa baadhi ya wapiga kura kudhani kuwa ili kumpa kura mgombea ni lazima akupe fedha.
Kwa kwanza kabisa nichukue nafasi hii kushukuru sana kwa elimu iliyotolewa leo, na ni elimu ambayo imetusaidia sana. Unajua kilichokuwa kinajitokeza, kusema ukweli, jamii ilishaamua kujiingiza na yenyewe kwenye rushwa. Jamii kwa nini? Kwa sababu ilikuwa inaamini kabisa kwamba sasa kila wakati wa uchaguzi kiongozi anayetaka kuchaguliwa, ima ana uwezo au hana uwezo, kigezo chake cha kwanza kilikuwa fedha. Kwa hiyo jamii ilianza kujichangia mazingira ya kwamba wakati wa uchaguzi ndio wakati wa kuvuna fedha. Lakini kutokana na elimu ambayo sasa tunaipata, na elimu hii na uhakika kabisa itaendelea kutolewa mpaka kwenye makundi mbalimbali ya jamii, itasaidia sana kwanza kuhakikisha tunapata viongozi bora, lakini pili tutahakikisha kwamba maendeleo yatakuwa yanakwenda kwa kasi kubwa zaidi kuliko kasi tulionayo sasa, kwa sababu kiongozi yeyote anayeingia madarakani kwa kutumia fedha, jambo la kwanza atakapopata ile mamlaka atataka kurudisha fedha aliyoitumia, kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kitadumaza maendeleo yetu.
Elimu tuliyoipata leo ni ina manufaa makubwa sana, kwani watu wengi tulikuwa tunafanya siasa zetu bila kujua hizi kampeni tunafanya kwa sababu gani, na tunatoa yani, unaona ukiongea na mtu kama usipompa kitu kama hajakuelewa, lakini kumbe kwa elimu hii leo inatufanya twende mtaani tukafanye kampeni zetu kiutaratibu na kivizuri zaidi. Tutamwelewesha mtu ataelewa, na hata kuwa na wazo jingine kusema naomba chochote.
Mimi naamini wakati mwingine ni kwa sababu ya shida walizonazo wananchi, lakini wanazitumia vibaya, na vile vile elimu ilikuwa hakuna elimu ya kutosha. Kwa hii utaratibu waliofanya viongozi wetu wa TAKUKURU kututembelea namna ya kutupa elimu, mimi naamini kwa sababu unaweza ukamlaumu mtu kwamba anatoa na kupokea, kumbe hakupata elimu. Elimu ya namna hii inamfanya mtu ajue madhara ya kutoa rushwa. Kwa maana hiyo mimi naamini elimu aliyotupa hii, na sisi vile vile tuende kupeleka elimu kwa wananchi na vile vile kwa viongozi wenzetu, kwa sababu kwa sisi wenyewe haitoshi. Lakini ombi langu ni kwamba watu wa TAKUKURU kwa elimu waliotoa ni vyema wakatembelea kwenye kamati za siasa za kata, waanzie kwenye mkoa, waende wilaya, waende kwenye kata, kwenye kamati za siasa za vyama vyote. Wakitoa elimu ya namna hii, na mimi nitakusaidia sana kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu unakuwa na amani na uchaguzi ambao uko huru.
Ni elimu ambayo imetufanya tuamke vizuri na tuweze kujisimamia. Changamoto ni kwamba jamii yetu ilianza kujengeka katika dhana ya rushwa, lakini sasa jamii yetu inakwenda kubadilika.
Kwa upande wake, mkuu wa dawati la elimu kwa umma TAKUKURU mkoa wa Iringa, Ditram Mhoma, amesema elimu hii ni endelevu na itatolewa kwa vyama vyote vya siasa, lengo likiwa ni kuondoa dhana potofu juu ya matumizi ya fedha wakati wa uchaguzi na kuhakikisha taifa linapata viongozi bora kwa ajili ya maendeleo ya nchi.
Naitwa Ditram Mhoma, ni afisa wa TAKUKURU. Leo tumekuja hapa kuwaelimisha wateule wa udiwani wa Chama cha Mapinduzi kuhusiana na makatazo mbalimbali ya kutoa ahadi, fedha, chakula kwa ajili ya kupigiwa kura. Lakini hili zoezi sio kwamba linaishia tu kwa wateule hawa wa CCM. Tunataka kwenda kwenye vyama vyote ambavyo vimeteua wagombea wake ili tuweze kuwapa elimu na kuondoa ile dhana potofu ya wananchi kwamba ikifika wakati wa uchaguzi kuna neema. Hiyo neema haipo, sababu lengo la uchaguzi ni kupata viongozi ambao ni wenye maadili, ambao wataweza kulisaidia taifa lao na wananchi katika kata zao, katika majimbo yao na katika nchi nzima. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ya kutufanya tuwepo leo na ni zoezi endelevu. Kwa hiyo changamoto ilikuwa kubwa ilikuwa ni ile dhana potofu kwamba bila kutoa hela siwezi kupata nafasi na bila kupewa hela siwezi kupiga kura. Lakini sasa hizi wananchi wameelewa, wagombea wenyewe wameelewa, kwa hiyo tunakwenda vizuri.